Dr. Issa Mkombozi ni mwenyekiti wa Umoja wa Wajasiriamali Tanzania UWAJATA, ikiwa nimetembelea katika mkoa wetu wa Singida ili kuweza kuzungumza na viongozi wa Umoja wa Wajasiriamali wa mkoa wa Singida ili kuwafahamisha makusudio makubwa wananchi wote wa mkoa wa Singida kwamba hii taasisi imekuja kama suluhisho la kuweza kumiliki uchumi wa mtu mmoja mmoja na kwenda kuanzisha viwanda. UWAJATA ni muunganiko wa kila mtu popote alipo katika kutengeneza bidhaa. Wananchi wa mkoa wa Singida wana fursa nyingi. Eneo la mkoa wetu wa Singida lina maeneo mapana, lakini kikubwa ni kwamba tunataka tuanzishe program maalum kwamba vijana wetu wasikimbilie mijini kutafuta kazi, bali wakae majumbani na watengeneze bidhaa. Kwa kupitia UWAJATA tunaenda kuwaleta walimu ambao watafundisha kutengeneza bidhaa mbalimbali. UWAJATA na walimu waliosomea SIDO wenye wale TTT ambao ni wazuri sana, wanaweza kufundisha ndani ya wiki moja wakatengeneza bidhaa. Kupitia mikoa mbalimbali, viongozi wa mikoa UWAJATA wana ushirikiano mkubwa. Nina imani kabisa mkoa wetu wa Singida UWAJATA inaenda kuwini zaidi kuliko mikoa mingine, sio tu kwa sababu mwenyekiti ametokea mkoa wa Singida, bali ni kwa sababu wana UWAJATA wa Singida wana moyo na wana uthubutu na ni watu ambao wapambanaji sana katika kufanya mambo yakaenda sawa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tulikuwa na kikao kifupi na lengo kubwa ni kupanga mikakati ya kuelekea kwenye uzinduzi wa UWAJATA katika mkoa wetu wa Singida na kwenye wilaya mbalimbali chini ya Mama Samia Suluhu Hassan, ni kuhakikisha kwamba mkoa wetu wa Singida unakuwa na viwanda kila mtaa, kuwa na viwanda kila kata, kuwa na viwanda na ajira za kutosha za kumwaga. Hilo tunaliweza kwa sababu mkoa wa Singida ni mkoa ambao unabarikiwa na una neema nyingi.
Kwa majina anaitwa Ramadhani Ali Mtipa, mwenyekiti wa UWAJATA mkoa wa Singida. Nichukue fursa fupi kumshukuru Mungu kwanza, alafu nimshukuru na mwenyekiti wetu wa taifa Daktari Mkombozi kuja kuzindua rasmi UWAJATA. UWAJATA ni nini? UWAJATA ni umoja wa wajasiriamali wadogo wadogo, viwanda. Kwa nini tuna UWAJATA? Umuhimu wake, UWAJATA ni sehemu kuwasaidia vijana, wazee kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Vijana wamemaliza vyuo vikuu, wako mtaani, si lazima wapate ajira. Ajira ni kujiajiri, kufungua biashara ndogo ndogo, kilimo na vitu vingine. Kwa hiyo kimsingi nichukue fursa fupi kumshukuru mwenyekiti wa taifa kuja kufungua UWAJATA kwa mkoa wa Singida, na itakuwa fursa kwa vijana, vijana wa kiume, vijana wa kike, wa rika mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi nitoe wito, tutakapoanza ziara rasmi na uzinduzi rasmi wa UWAJATA mkoa wa Singida, itakuwa sehemu kubwa kukimbilia na vijana kupata fursa mbalimbali za kiuchumi. Nishukuru sana mwandishi wa habari Nishapa. Tumshukuru Daktari Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuwezesha taasisi mbalimbali kwa ajili ya kujikomboa kiuchumi kama vijana, ni sehemu ya taifa letu. Asante sana.
Naam, kwa majina naitwa Omari Hamisi Mwangi, ni katibu wa Umoja wa Wajasiriamali kwa kifupi UWAJATA katika mkoa wa Singida. Kwanza tunashukuru kwa kuletewa hii taasisi katika mkoa wa Singida, na taasisi hii inakwenda kulenga ama inakwenda kuleta ukombozi wa wajasiriamali wadogo wadogo na wajasiriamali wale wenye viwanja vidogo vidogo. Lakini mimi kama katibu sasa taasisi hii kuwasili katika mkoa wa Singida, tuna imani ama tunakwenda kuleta ukombozi katika nyanja mbalimbali hasa za kijamii, za kijasiriamali. Tunaamini katika mkoa wetu wa Singida ni ardhi ambayo imejaliwa na Mwenyezi Mungu, ina uwezo mkubwa, ina uwezo wa kustahimili mazao yote, karibu mazao yote ambayo yapo katika nchi yetu ya Tanzania kwenda kulenga. Lakini vile vile tunakwenda kuhamasisha wajasiriamali wadogo wadogo na kuwasimamia ili waweze kujisimamia na waweze kuwa na elimu bora, waweze kuwa na uelewa bora, kwenda kuwasimamia kuweza kupata haki zao kwa kuwasilisha.
Majina naitwa Biaisha Ramadhani Yasi. Nishukuru kwanza, nimshukuru dokta wangu Dr. Issa Kwa kutuletea jambo jema kabisa katika mkoa wetu wa Singida. Mimi nimefurahi sana pamoja na kina mama wenzangu. Tumepokea maagizo yake kwa mikono miwili, kwa vile tunatamani na sisi tuweze kupanda daraja alikuwa nalo yeye, na sisi tuweze kufanya vitendo ambavyo vizuri ambavyo vinaweza kutuletea maisha yetu yabadilike. Kwa hiyo sisi tumempokea kwa mikono miwili na tunashukuru sana, na imefika katika sehemu yake sahihi. Tutajitahidi tutekeleze yale ambao ameyaleta katika UWAJATA yetu mkoa wa Singida.